Yaani ile ni sakosi. Kwanza wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Angalia yule nani Morocco. Yaani yule kaenda kutafuta lawama yule. Hivi kocha Morocco unaiacha timu ya taifa, unaenda kwenye timu ya watoto wa Mudi yenye wachezaji wa mikopo. Hivi tunakwenda kutafuta balaa. Sasa mwambie Morocco. Sasa amekabidhiwa juzi, tumeona ameshaanza kufanya mazoezi. Mwaziri akakimbia yule. Kama kidude kimoja tu kakimbia. Tena wamekwenda na kocha wao wamerudi wakiwa wamepote wameteremka. Nani wanakuambia watoto yatima ameshuka bila kocha.
Kwamba Fadlu amepata ofa kubwa.
Ofa itoke wapi kaka? Kuchakazwa mara nne si swala la kitoto kaka. Wewe mara nne unabugizwa sasa hivi watoto wa Mudi sasa hivi. Kila unapomgusa na vidonda kila sehemu. Ukimgusa kwenye nyayo vidonda, ukimgusa kwenye magoti vidonda, kwenye mbavu, tumbo, kichwani madonda kila mahali. Kwa hiyo sasa yule Fadlu akaona sio shida. Wameenda wote wamerudi peke yao. Wao ndo kaka kati wanakwenda alikuwa na Fadlu airport pale. Na nini niliwaambia? Huyu Fadlu mnavyomwona kabeba mabegi yote, huyu arudi na mimi tuko kwenye mechi ile tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 16 hapa. Niwaambia huyu Fadlu mwenye mdomo kama chuchumbi. Bwana atuli Christmas baba. Goli moja tu. Sasa piga mahesabu. Nimemdufua goli moja amemtimua kocha. Je, ningemdunda tena ingekuwaje? Kwa hiyo tumwambie huyu alokuja nani Morocco, nimemwona yupo na Kiwelu, si Kiwelu sijui ndio wako pamoja. Sasa tumwambie hivi. Mechi ya kwanza, sio anza mechi ya kwanza dhidi ya nani? Wanacheza na nani kesho wanakuja kuruka ruka.
Wanacheza na Fountain Gate.
Fountain Gate. Fountain Gate aangalie kwenye donda ile la mtoto wa Mudi, enda katoneshe pale pale. Na ukiangalia wakitoka hapo wanakwenda kurudia, wanakuja kurudiana na ile timu waliocheza nao wapi kule Botswana kule.
Gaborone United.
Ah kaka, kwa pira lile aloliangusha yule nani yule Botswana yule. Kwa pira lile aloliangusha mtoto wa Mudi lile papato papato kigoli kimoja, mtoto wa Mudi anakuja kumbwaga hapa. Wewe muda si mrefu tutakuwa tunapishana, mmoja atakuwa anaenda uwanja wa ndege kwenye mechi za kimataifa, mmoja ataelekea kwenye vimbinyiko Mbezi kule.
Lakini hapa ni Benjamin Mkapa, atoki mtu.
Atoki mtu, kwani mimi nimemdunda? Na maana naomba mtoto wa Mudi ukiona kashinda, angalia kacheza na walemavu. Ndio maana mtoto Mudi anambia anatamba kule uchochoroni kwa walemavu kule. Akija kiumeni atambi mtoto wa Mudi. Na ndio maana mtoto wa Mudi anapoambia tamba kijijini huko, ukija mjini uwe na adabu. Kwanza ngoja nikwambie ndugu yangu mwandishi wa habari. Kwanza matokeo yoyote yanayopatikana kwenye swala la mpira miguu, yeye na adabu na heshima. Mtoto wa Mudi nilipomdukunyua nani alikuwa nani Bandari. Mtoto wa Mudi akasema wewe kigoli kimoja tu haya, nikaja nikamdunda kidole kimoja. Wakamtimua kwa ifikie kipindi matokeo uwanjani wanaheshimika. Kaenda kule wapi kule Botswana kule. Kashinda kwa ngapi? Kimoja tu. Kwa matokeo uwanjani yao yanaheshimika. Na hisi mpaka hapa mtoto wa Mudi anajua kabisa Yanga kweli kidume. Kwa sababu anakudunda moja mtimua kocha. Denge mdunda ngapi? Tano ingekuwaje? Kwa hiyo ambie mtoto wa Mudi, mimi sio size yake. Wewe mambo wa wani nikiwa kama rais wa Tanzania sina utani na watoto wa Mudi, na ndio maana nakwambia ligi kuu imeanza, lakini kama hajaanza bingwa wa nchi, hiyo ligi bado. Kwa hiyo tuambie sasa ligi ndio kufunguliwa leo rasmi.
Utopolo, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameshaanza kusikika kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hawamuelewi Romain Folz.
Nani? Kwanza sio amevaa jezi ya njano na kijani ni Yanga, wengine chuchumbe wapo kwa watoto wa Mudi kule. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema kwamba muelewi Folz, mwambie naomba kadi ya wanachama. Unaweza kukuta mpiga kelele tu, kwa sababu ile shabiki na mwanachama wa Yanga lazima una kadi ya wanachama, kwa sababu wachezaji hawaji bleble. Kuna michango, kuna ulipaji wa kadi kila mwezi wa 7. Sasa wewe kama huna kadi ya wanachama, wewe unataka kwa mfano yule unayemshangilia wewe Mamadou Doumbia unataka ajaje sasa. Kwa hiyo kila anayepiga kelele amevaa jezi ya Yanga sio mwana Yanga. Wengine wapiga kelele watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ashapagawa, wakishaona kule sio kule, wanavaa jezi ya Yanga na wanajiona kama mwana Yanga. Wewe unafikiri kuna mtu apendi kuvaa golden tenifu kaka? Kwa hiyo tuambie kwamba watoto wa Mudi waendelee kubweka hivyo vile, tukutana na wadunda tena. Na takwimu tulizokuwa nazo mimi tunataka tumdufue mara 10. Kwa hiyo waambieni bado mara 4 ili ziweze kufika 10. Uwezo tunao, sababu tunayo, kwa sababu tunapokwenda kucheza nao waelewe kabisa kuna kikosi cha bilioni 100. Tunakwenda kucheza na ile Sako. Sasa wewe ushawahi kuona wapi kikosi cha bilioni 100 nikashindana mimi na Sako ile kaka?
Lakini mzee Utopolo, mabadiliko ya benchi la ufundi kuna kitu ambacho kitaenda kuongezeka kwa watani zenu Simba Sports Club, na wewe unadai kwamba mtawafunga tena kwa mara nyingine ya 7.
Na wewe mwandishi wa habari unataka niwe narudia kama tangazo la vifo? Nimekwambia mimi sina mtani. Mtani wangu labda yeye mfunga madishi Azam yule. Yule ndo mshindani wangu sasa hivi. Sijui unaelewana sijui. Huyu mtani wangu najipigia tu mara 6 mfululizo. Kama ni mtoto kaanza form 1 mpaka form 6, nimemaliza juzi chuo mimi. Nimemaliza juzi form 6, sasa hivi naenda zangu chuo. Mara 6 kwanza watoto wa Mudi mimi sio mtani. Mimi mtani wangu labda mfunga madishi Azam, mechi ya kwanza kanipiga, mechi ya pili nimemdunda. Mtani wangu Tabora, mechi ya kwanza kanipiga, mechi ya pili nimeenda nimemkanda. Huyo hao ndo watani zangu.
Wewe mtani gani najipigia tu muda wote, una madonda mwembe wa wani pombe ya ngomani, nikifika najichotea tu. Kuna mtani tena hapo kaka. Kwa hiyo ile benchi la ufundi, unajua unaweza ukaboresha benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu wachezaji waliokuwepo pale. Kwani kilichomuondoa Fadlu, wewe unajua chanzo cha kumuondoa Fadlu? Unajua chanzo?
Mimi sijui.
Ehe. Sasa chanzo cha kumuondoa yule kocha mwenye mdomo mrefu Fadlu, kwa sababu alikuwa anaongea anasema hii timu sio umesajili sijui laini za simu, anakwambia lakini striker humu hamna, sijui unaelewana. Sasa Fadlu akasema Fadlu makubaliano. Sasa mimi nakumegea za ndani sasa. Yule Fadlu wakati nakupa za ndani sasa, wewe hujui za ndani.
Nipe hizo.
Kilichomuondoa Fadlu mambo mawili. Moja, alisema kwamba timu hii haina striker, watu wakamind watoto wa Modi. Mbili, wakati anakuja aliwapa sharti na wagezo kuzingatiwa. Alisema mkitaka nije kwa watoto wa Modi, nataka mchezaji kama Feitoto, watoto wa Modi. Wakasema huyo nani Feitoto, tu I'm coming to watoto wa Modi. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu Feitoto hawezi kuja kwa njia ya nani ya Sekosi. Yule kuna yupo Azam. Ndio maana Fadlu alivyoona Feitoto hamna, akasema ngoja niondoke zangu, na hicho ndio kilichomuondoa. Hivi wewe unakwenda unamkosa kama mtoto Feitoto, unamkosa Israel Mwenda, unakwenda kumkosa yule mtoto aliyokuwa anavalisha medali na Injili, kama Injili niongeze nyingine, unamjua huyo? Unamjua huyo? Ah, Mohamed Salah huyo, unamjua Mohamed Salah wewe, yupo kwetu huko. Namba 3 huyo. Kwa hiyo unamwona jinsi gani hata sikio unaona kabisa Mohamed Salah na furaha kweli kweli. Wewe angalia kuna post moja inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Wakati yupo kwa watoto wa Mudi kwa walikuwa wanaonekana wanamtwisha ile nini? Kapu la pointi, kapu la nini? Kapu la makombe sijui. Kapu. Lakini uko unaona sasa hivi ana kombe la Golden NF. Kwa hiyo sasa unapokwenda kumkosa Mohamed Salah, huyo kocha atabaki kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambie hata kama akiboresha benchi la ufundi, achana na hiyo, mbona kabla ya mechi hata ngapi walimleta nani yule nani yule Babla yule, wakamleta yule nani yule Magori yule, kiko wapi? Wamedufuriwa mbele ya Magori, mbele ya Babla. Kwa hiyo huyo Morocco mwenyewe anasema benchi la ufundi, Morocco mwenyewe timu ya taifa yenyewe inamshinda, ataiweza ile timu ya watoto wa Mudi ile kaka. Kwa hiyo huyo nani Morocco mwenyewe huyo kaenda kutafuta majanga. Wewe subiri mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, utasikia malalamiko, oh, aondoke, aondoke, aondoke. Wachezaji hamna mle kaka, uongozi mbovu, wachezaji hamna kaka. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi.
Utopolo, tumalizie tu utabiri wa mechi yako ya kwanza ya leo dhidi ya Pamba Jiji.
Kwanza mechi hii kwanza mimi nagonga mtu kulingana na maumio na matatizo aliyokuwa nayo. Unajua mimi nipo kama daktari na kufanyia check up kwanza. Nikupe dawa aina gani, wazungu wanaita zekiwa. Kwa hiyo mtamwangalia huyu nani Pamba Jiji anakujaje kujaje. Akija kiustaarabu akinyeshimu kama bingwa wa nchi na mlamba tatu. Yaani mwendo wa kibajaji tatu mzuka. Ila akileta mawenge tano zinamuhusu. Pamba Jiji kaingia kwenye mfumo kaikaja siku mbaya. Mechi ya kwanza kipigo utakwenda kudondosha leo kitakuwa mfano msimu mzima huo. Yaani kipigo unachoona leo, ngoja nimdukunywe kwanza, afu namwambia yule tuliocheza naye wapi kule, wapi kule Angola kule, nilompa tatu mzuka. Sasa kipigo watakwenda kukitoa leo itakuwa ni onyo timu zote za ligi kuu kwamba mwendelezo wa leo ndio mwendelezo mpaka ligi inakwenda kuisha, mpaka kwenda kutangaza kombe la Golden Nef kaka. Pamba ka timba ili cheka pitaji ukipita na kukanda kaka. Nikiwa kama unaweza tutazama unaona anavyojinafasi.
Shukrani sana.
Unaona unaniona nilivyo vizuri, ngoja nianga Pamba jana kuja maana jana nimesema mwezi wa tatu sija kazima, usija kazima akisema wao hatuja, hawa wanakuja, wanakuja, wanakuja. Hawana mbambamba wanakuja.
Shukrani sana.
Waambie waje kiumeni uwanja machinjio kaka. Mwambie hivi huu uwanja sasa ni makaburi. Kwa hiyo anakuja muda mwafaka. Analikuta kaburi la mwenzie la futi 1. Vipi yetu mzike futi 2 ama futi 3 ama futi 5? Sisi tunakuzika kulingana na jinsi ulivyokufa kufa kaka. Waambie hii Yanga uinome pila uinome pila Yanga zile. Pila baba mkanye mwanao. Eh bwana mtoto wa Mudi mwembe wa wani pombe ya ngomani najichotea tu.